Sema ni alikuwa ni mtu wa kujiuza. Kwa hiyo
Subscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon ya habari zetu zitakavyokuwa hewani. Aliyoko mbele yako ni mwanadada ambaye ameishi nchini South Africa, kulingana na kisa na mkasa ambacho kinaendelea juu ya dada ambaye amegeuka mzee ghafla, yani amekuwa ajuza, yanamaanisha kikongwe wa miaka zaidi ya 70. Je, hili limetokana na nini? Aliyoko mbele yako ni mwanadada ambaye amewahi kuishi karibu na yule bibi ambaye tunaweza kumuita bibi dada kwa sababu ana miaka 30, lakini ghafla amezeeka. Ataenda kutupa kisa kirefu na ilikuwaje kuwaje mpaka dada yule akachenji umbile lake kutoka binti kigori na kuwa mzee. Habari yako dada?
Salama.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Aisha Nzala.
Aisha Nzala.
Ndio.
Okay, ilikuwaje kuwaje mpaka mnakutana unatoka Tanzania na kwenda South Africa na saizi upo Tanzania? Ilikuwaje kwaje? Unaweza kutupa story kidogo, mlikutana klabu au wapi?
Hapana. Ni kuna dada mmoja alitokea, nilikutana naye huku Tanzania, akasema na ndugu yake atafuta mdada wa kazi. Basi nikaona sio mbaya, nikaenda mimi. Kwa mimi nilikuwa kama ni mdada wa kazi kwake.
Kwamba kwa hiyo baada ya hapo ulipata nafasi ya kuondoka nchini na kwenda moja kwa moja South Africa.
Ndio maana yake.
Na labda ulipokelewa na nani kule hadi ufike South Africa? Alikupokea yeye mwenyewe yule dada au alikupokea nani?
Alinipokea yeye mwenyewe.
Kwa mara ya kwanza unafika nchini South Africa, ulihisi nini cha tofauti mpaka umefika kule? Yaani ulihisi nini cha tofauti ulichokiacha Tanzania na South Africa? Kipi cha tofauti ulikiona kwa mara ya kwanza?
Hadi mazingira cha kwanza ni mazingira. Mazingira ni tofauti ya kule na huku. Kwa hiyo nilifika, akanikaribisha tu vizuri. Akanipa ratiba za pale nyumbani kwake. Nikaanza kufanya kazi. Japokuwa yeye kazi yake ilikuwa ni kujiuza.
Ina maana hapo kwa mara ya kwanza sasa ndo na wewe ulijuaje? Maana umeshafika tu mara ya kwanza ikawaje kwaje ukajua vitu kama hivyo hapo umepewa tu ratiba hapo hapo hapo. Hebu tupe kidogo mkasa, mmeishije ndani ya wiki, mwezi, ilikuwaje humo ndani labda? Yeye alikuwa ni mtu wa kutoka toka sana au?
Yeye alikuwa ni mtu wa kutoka. Kwa hiyo hata siku ambayo ya kwanza alinipokea ni ile siku ya kwanza ni tulikaa wote. Ila kesho yake kulivyokucha akaniambia, mdogo wangu, mimi sio mtu wa kukaa sana nyumbani, mimi ni mtu wa kutoka. Zeni tukaenda kama wiki hivi. Tulivyoenda kama wiki, yani ni vile nilivyomkuta ikawa ni tofauti. Sasa ni mtu wa kuja na kutoka, yani anaingia na kutoka.
Ina maana wewe anakuacha tu ndani unafanya kazi, na labda nyumba mlikuwa mnakaa ilikuwa ina watu wengi au ulikuwepo tu wewe na yeye?
Ilikuwa ina watu wengi. Tulikuwa kama watatu hivi. Maana yeye ni alikuwa ni tulikuwa ni watatu. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtu wa kuingia na kutoka.
Hakai sana kwa pale nyumbani ambapo wewe amekuweka kwa muda huo kama mfanyakazi.
Ni alikuwa hakai sana.
Kazi zako zilikuwa ni zipi? Kufua na kudeki tu au na kupika, kumpikia chakula, ilikuwaje?
Kazi zangu mimi ilikuwa ni kufanya usafi, kufua na vile vile na kumfulia yeye nguo zake na kupika.
Kwa makadirio labda alikuwa anawahi kurudi kutoka huko kwenye klabu au alikuwa anarudi muda gani? Makadirio yako unavyoweza kuyasema?
Kama kwenye swala la kupika, akiwa na kama ana ratiba ya kurudi nyumbani anauliza chakula kipo, kama hakipo ananiambia basi narudi niandalie chakula.
Kwa hiyo muda wote wewe ilikuwa inatakiwa uandae chakula endapo anasema anarudi. Je, kama anarudi saa 8 au hakuna siku ambayo amerudi usiku wa manane?
Siku ambayo anarudi usiku wa manane ni zipo. Ila kama anakuwa ni ajala huko alikokuwepo, anapiga simu kwamba narudi, nipo njiani, niandalie chakula fulani. Ila akiwa ashakula alikuwa ni ananiambia kwamba nimwandalie chakula.
Kabla hajazeeka ghafla kama vile, alikuwa binti wa aina gani? Mkarimu, mnyenyekevu, mkali au alikuwaje kwaje? Yani kabla hajazeeka kama vile tunavyomuona kwenye picha, amezeeka, amekuwa kikongwe wa kutisha.
Alikuwa ni dada mkarimu, mcheshi, vile vile ni mstaarabu.
Labda yeye kwa familia yake kwa kipindi hicho alikuwa na ukaribu sana na familia yake, na inamaanisha baba na mama ambao alikuwa anaishi nao.
Ukaribu ni sijai kuona kwamba ni ana ukaribu na familia yake. Maana nakumbuka hata siku moja, japokuwa ni sikuwahi kumuulizaga kwamba wewe familia yako mpo vipi au familia yako iko wapi, ni sikuwahi kumuulizaga. Kwa hiyo kwenye swala yeye na familia yake ni sijui.
Bwana, wewe ambao hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu tutakavyokuwa hewani. Hapo ninachotaka kukijua zaidi ilikuwaje sasa rasmi. Je, alikuwa ni mtu wa kwenda labda kanisani? Kabla hatujaanza kwenye hayo mazito ambayo umesema wataka kutuelezea, alikuwa ni mtu wa kwenda church labda kumwabudu Mungu?
Hapana, sijai kumuona, labda ni kama alikuwa anaendaga kimya kimya bila kutoa taarifa, ila mimi sijai kumuona kwamba nenda kanisani.
Sawa, turudi hapo sasa, ilikuwaje kwaje mabadiliko yake mpaka anakuja kuwa mtu wa vile ambavyo amezeeka ghafla, labda tabia zake zilikuwaje? Sasa unaweza ukatupa historia kamili kama hivyo.
Tabia zake kama nilivyosema ni alikuwa ni mtu wa kujiuza. Kwa hiyo ninachojua mimi kuna katika harakati zake.
Ndio.
Maana alikuwa anabadilisha wanaume, huyu kesho yule, kesho kutwa yule. Kwa hiyo akajaga akapata mwanaume. Alivyompata huyo mwanaume mwingine,
Ngoja kwanza. Mtoto alimpataje pataje? Labda tunarudi hapo kwenye mtoto wake ambaye tutasikia yupo kwa bibi yake, alimpataje? Alimpata na huyo mwanaume unayetaka kutuelezea au yupo mwingine?
alimpata na huyo mwanaume ambaye nataka kuwaelezea.
Okay.
Kwa hiyo katika harakati zake ndo akaja akakutana na huyo mwanaume, wakaendelea kwenye mahusiano. Baada ya hapo ndo akaja akapata huyo mtoto.
Mtoto ni wa kiume wa kike?
Mtoto ni wa kiume.
Sawa sawa.
Ndio. Walivyopata huyo mtoto wakaendelea.
Mwenendo labda ulikuwaje ndani ya ndoa? Ugomvi ulikuwepo au haukuwepo? Maana tumesikia alikuwa na tabia mbaya sana ambazo kidogo zilikuwa zina shida.
Ugomvi ulikuwepo. Nilikuwa nasikia wanagombana sana. Mwisho wa siku ikafika mpaka dada yangu akadai kwamba yeye hamtaki tena.
Kwa nini hamtaki?
Hapo ni sikujua ni kwa nini, ila naweza nikasema kutokana na tabia za dada yangu. Maana alikuwa hajatulia. Kwa hiyo ikafika stage akadai kwamba yeye hamtaki, kila mtu afanye mambo yake. Yule kaka akakubali, maisha mengine yakaendelea. Dadangu akarudi kule kwenye kujiuza. Akajiuza, akaendelea kujiuza hivyo.
Ina maana kwenye issue ya kujiuza alikuwa anarudi nyumbani labda daily au alikuwa harudi nyumbani?
Anaweza kukaa siku mbili nyumbani hayupo. Maana kama nilivyosema awali, akiwa anarudi anatoa taarifa kwamba mimi narudi. Na akiwa arudi atakwambia tu mimi sirudi.
Haujawahi labda bahatika kuondoka naye na wewe hata siku moja, akakuchukua labda akakupeleka klabu mkaruka mziki nini, na wewe ukaona hao maPDG ambao walikuwa na madoni ambao anaishi nao South Africa?
Hapana, mimi hajawahi kunichukua kwa sababu mimi tambua ni dada wa nyumbani. Kwa muda wote mimi nilikuwa nyumbani nikiangalia mazingira ya nyumbani na vinginevyo.
Kwa hiyo wewe ulikuwa hutoki kabisa.
Ndio maana yake.
Je, hajawahi kuja na watu labda kuja na wababa ambao unasema madanga yake wanaweza kusema watoto wa mjini? Hajawahi kuja nao labda pale nyumbani unapokaa?
Alikuwa anakuja nao.
Ndio.
Kuja nao alikuwa anakuja nao. Na kija wanafanya mambo yao. Hivyo zeni wanaondoka.
Okay, bwana wewe ambaye hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Aliyoko mbele yako ni mwanadada ambaye ametueleza mengi mengi na mazito ambayo ameyapitia kwa yule Binti na ambaye pia tunaweza kusema ni mzee, yani kimaanisha mtu ambaye amezeeka, kikongwe totally, ambaye ameishi naye kule nchini South Africa na sasa yupo Tanzania. Na huyu ni binti ambaye alikuwa anakaa naye, anatupa story kwa sababu naye amerudi nchini Tanzania ambako ndipo alikuwa anaishi. Kwa hiyo na yeye pia amerudi huku kufanya mambo mbalimbali, kufanya mambo mbalimbali nikimaanisha naye kurudi kusalimia kwa wazazi, kwa sababu huyu binti yupo huku kwa sababu ya matibabu maalum, wanakuambia kwa ajili ya maombi, yani akipewa maombi kama sehemu ya tiba, nikimaanisha kwa sababu ya ufuska aliyokuwa anaofanya South Africa. Sasa laana zilizomkuta, basi leo hii ndipo anatusimulia nini kilimkuta. Wewe ambaye hujasubscribe, nakumbusha uweze kusubscribe. Ndio umesema alikuwa anakuja na watu wake na wanafanya ya kufanya, si ndio?
Ndio maana yake.
Ilikuwaje kwaje sasa wewe ulikuwa una maintain vipi? Anamaanisha ulikuwa unaishi vipi kwa yale magumu ambayo ulikuwa unayapitia kipindi akija na wanaume pale?
Kidogo changamoto ilikuwepo kwa sababu isitoshe mimi ni mtu mzima.
Ndio.
Alafu yeye anakuja hii kama hivyo na watu zake, na kidogo ustaarabu alikuwa ni hana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kidogo ilikuwa inaniletea changamoto kwangu.
Okay. Pole sana kwa hayo yote. Naweza kusema mtazamaji udondoshe comment kwa sababu aliyoyapitia binti ni mazito mno, kama anavyokuambia kwamba ilikuwa ni changamoto. Na hakuna labda wanaume ambao walikuwa wanakusumbua akija nao pale nyumbani?
Wapo waliokuwa wananisumbua, japokuwa yeye ni alikuwa mkali sana. Na yeye ni alikuwa anahofia kwamba nikanitoa Tanzania, kanipeleka kule. Kwa hiyo yeye hakutaka mimi niharibikie kule, na wala alikuwa hahitaji tatizo lolote limpate juu yangu mimi.
Sawa. Okay. Bwana, hiyo tunaweza tukasema Mungu ashukuriwe. Ndio sasa twende zetu kwa yeye tukajue mpaka vinamkuta hivyo visa na mkasa. Kwa hiyo hiyo habari ya kudanga aliendelea nayo kama kawaida.
Ndio alivyoachana na huyo mwanaume aliozaa naye, ilibidi arudi kwenye kudanga. Akaendelea akarudi kwenye kazi yake ya udangaji, akawa anadanga, ni mdangaji mzuri tu. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, akaja akakutana na huyo mbaba. Alipokutana na huyo mbaba,
Ndio.
akakutana na huyo mbaba, yule mbaba
Huyo baba unayetaka tuambie kwamba ni mapedeje wa mle mle au ni baba mwingine ambaye ni mume wa mtu, tunaweza tukasema hivyo?
ndiyo ni baba ambaye ni mme wa mtu, ukiachana na wale watu zake.
Ndio.
Huyo alikuwa ni mwingine kabisa.
Ndio.
Alikuwa ni mme wa mtu, akaanzisha naye mahusiano.
Ndio.
Alivyoanzisha naye mahusiano, maisha yakaendelea hivyo.
Ilikuwaje sasa mpaka anaanzisha mahusiano na mume wa mtu? Mbana tunasikia huyo ndio sababu kubwa ya yeye kulogwa na kuwa yani kikongwe vile. Alilogwa na nani? Kwamba na mke wa yule baba au ilikuwaje?
Maana nakumbuka kuna siku mama wa yule mke alikuja pale nyumbani akaongea maneno ya ambayo sio mazuri na kulia sana, akidai kwamba ambaye dadangu mimi sasa
Ndio. Amembeba mume wake.
amembeba mume wake. Kwa hiyo alikuja pale akalia sana, akatoa maneno ya shombo. Kwa ni mambo yalikuwa ni mengi kwa kweli. Kwa hiyo sasa ni sijajua kwamba ni yule baada ya hapo yule mwenye mume wake alivyotoka pale, ni sijajua kilichofuata.
Je, hamjawahi labda